Alexander TV for professional update.
Na nadhani tena hii interview nadhani tena atajibu tena nyingine. Nadhani mwisho wa siku tutakuja kukorogana bure, maana mimi namzidi brandi na namzidi kila kitu na kuvaa namzidi.
Na pesa.
Na pesa ya, na pesa. Ya, na pesa na brandi na hela.
Sema nina brandi na nina hela. Oh yeah. Yeah.
So ndo hivyo. Na brandi zangu na hela.
Okay.
So ndo hivyo. Kwa hiyo pale yeye sio mtu wa kupaniki sana, sijui eti mimi bado mtoto mdogo, sijui hivi na hivi hivi na hivi.
Okay.
Kwa pale hakuna kitu ambacho ananizidi. Mimi na yeye tuvae, tutembee, tuone nani atasimamishiwa.
Kila kitu.
Tuone nani wa kwanza, nani ataanza ku yeah, ndo hivyo.
Chini mpaka juu, nyuma mpaka mbele.
Kama ni sura ninayo. So yeah, kama sura ninayo, macho ninayo, kama nyuma ninayo.
Kali sana. Wow. Aya.
Nadhani kila mtu anaona, sawa.
Ah. Wapi wapi wapi?
Kila mtu anaona nikitembea, sio kila mtu anaona nikitembea, kila mtu anaona.
Wapi? Ah, umejaa.
Yeah. Hata nikienda kwenye sherehe kila mtu ananikubali.
Alexander anaona.
Yeah, hata wewe pia unaona, unatamani, unashinda tu kuongea.
Allah.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes bane, kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na maopra wawili kama unavyowaona wamekaa wamependeza, bridge kali, style moja, au sio bana? Leo tutapiga nao story kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kitaani. Inakuwaje mama?
Safi.
Uko fresh?
Yeah, mimi niko poa.
Aise, hongera, mmetisha.
Kawaida yangu.
Kawaida.
Yeah.
Inakuwaje Oprah?
Safi.
Show show.
Sure.
Uko fresh kabisa.
Kama kawaida yangu.
Sawa, kwanza ninyi wawili mpaka mtokee na jina moja Oprah Oprah. Ilitokana nini?
So sisi ni watu ambao tunajipenda sana.
Oh yeah.
Alafu tunapendana tu. Sisi sio wanafiki, tunapendana sana. Kwa hiyo ndio maana tunaona tujiite hiyo jina tu.
Okay. Kwa wote maopra. Waga inawachanganya sometimes mkiitwa nyumbani.
Hapana, haituchanganyi maana huyu hapa ni Oprah Maunyama, mimi ni Oprah tu.
Ye ni Oprah Maunyama.
Yeah.
Ah, aise mimi nataka nizamie huku huku. Oprah Maunyama, kwa nini?
Ah, yani mie kama hivyo mwenyewe unanionaka, yani mie ni mtu mwenye maunyama sana. Yeah, kama hivyo.
Maunyama kabisa. Umejaa. Alafu leo naona style fulani hivi ya Kikristo nini na nini. Eh? Hii hapo ni kama style zetu sisi wa Kristo hii. Eh?
Ah, ni kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo waga unagusa, mnagusa pande zote.
Ndiyo tunachanga changa mavazi tu.
Mnachanga.
Yeah.
Okay? Ah, labda kwa upande wako Oprah, wewe binafsi, kwanza hivi waga unachukua labda dakika ngapi kwenye kioo kabla ya kutoka?
So mimi hata dakika 30 najiangalia vizuri, maana najishusha najipandisha na najua nimependeza, nikitoka tu ananiangalia vizuri fresh.
Ehe.
Yeah.
Uhakikishe kwamba umetoka huko vizuri.
Yeah, watu wasiniongelee vibaya, sijui yule amevaaje, sijui yukoje. Yaani mimi napenda nijiangalie kwanza mwenyewe najikubali, ndo natoka.
Yeah. Okay.
Yeah.
E bane, kama unavyotazama warembo niko nao kwa siku ya leo, kwa hapa na jimwaya mwaya, niko kati juu ya kati, au sio? Tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Oprah Maunyama na Oprah, au sio bana? So Oprah, kwa upande wako pia unachukua masaa mangapi kwenye kioo?
Ah, yani mimi saa lizima kabisa.
Unaangalia chini mpaka juu.
Yeah. Mpaka juu kabisa. Yani tena najiangalia tena yani nageuka tena nyuma naangalia kwanza shape zangu kama zimekaje.
Eh.
Yeah, kama hivyo.
Kwa hiyo shape unazo waga unaangalia kama zimekaa vipi?
Eh, kama sasa yani kama nimekaa yani kama vibaya kama aje, yani kama hivyo tu so.
Ah. Kwa hiyo unajishusha, unajipandisha.
Yeah, kama hivyo tu.
Da, kwa waga pia mnadili na muonekano kabla ya kutoka.
Ndiyo tunaangalia kwanza hii nguo, kama hii nguo itanitoka, kama ikunitoka naenda kubadilisha. Yeah, kama hivyo.
Yaani unaangalia kabisa vizuri, unazunguka.
Yeah, kama hivyo. Ikinitoka nakata sasa. Na zangu natembea tu.
Ah. Na waga unaangalia kidogo pande zote, nyuma, mbele, nini na nini?
Yaani sio hiyo ni lazima, yaani lazima sana, yaani kawaida yetu, yeah.
Kama umejaa.
Yeah, najiangalia nimejaa kweli, yaani najikubali kubali.
Hivi wewe umejaa?
Yeah, mimi nimejaa. Yaani sasa hivi mimi nimepunguka, mtu ambaye anigundua mimi vizuri.
Eh.
Ah, mimi waga ni noma.
Noma sana.
Yeah, mimi waga nina mwili mzuri sana. So unajitapa.
Okay.
Mtu ambaye naona mimi zamani kipindi sijazaa yani. Mimi nilikuwa fresh.
Ah, zile namba 8 nini?
So ndo hivyo tu.
Zile kalikali.
Yes, mimi sasa hivi ndo bado nanyonyesha, ndo bado nagonda gonda, ila nikiacha tu nadhani nitakuwa fresh, yeah.
Utarudi. Ah, hivi waga mnadili nayo sana?
So hiyo ni lazima, ni lazima sana tu.
Kwa hiyo unaangalia kama umejaa.
Yeah, najiangalia nimejaa kweli, maana nikipita mtaani watu wote waniangalia, nipo vizuri.
Upo vizuri.
Yeah.
Ah, lakini waga inasaidia sana kwako wewe kuapproachiwa au kusogelewa na vijana.
So kwanza mimi ni mwanamke. Lazima tu nikipita kila mwanaume atanitamani. Yaani mimi nikitembea kwa siku eti nishinde natembea mtaani afu nishinde kusimamishwa na mwanaume, yani kwangu ni mkosi sana.
Ni mkosi.
Yeah.
Ah, Oprah na wewe kwako ni hivyo, maunyama.
Sana tu, yani ni kawaida yetu si. Yani tu ukitoka pale nyumbani. Karibuni tano wote wanabakia huko nyuma tu. Wanatufatafata tu.
Wanaangalia.
Ya, kama hivyo.
Eti huyu yuko vipi huyu?
Mapisi.
Mbona pisi linapita pita hivi kitaani alijatusalimu?
Ya, kama hivyo ni kawaida tu.
Aha. Lakini salamu kwa vijana fulani ambao labda umekutana nao barabarani, eti dada, nilikuwa nimekuja kusalimu. Hiyo hapo waga inakupatia emotion fulani labda amekutamani?
Hamna. Yaani si kuko mtu ataweza tafuta mtu tu, yani anataka tu akuamkie kama hivyo.
Ah, eti nimetoka kule kote kule nimekuona kwa mbali kuja kuangalia namna gani ya kukusalimu tu.
Ya, kama hivyo inatokeaga tu sana.
Waga unajisikiaje ukiona kijana anakuja kusalimia namna hiyo?
Nasikia raha sana.
Raha sana.
Ya.
Ni kuashiria kuwa piskali limekaa limejaa.
Yaani unategemea ni yaani sio eti upisi sana kivile. Hamna.
Yeah.
Yeah. Yaani tuseme kama nyota tu.
Okay.
Yeah.
Ni nyota ya kupendwa.
Yeah, kama hivyo.
Da. Hizo nyota waga ni adimu sana.
Hamna, kawaida tu.
Ni nadra.
Yeah, kama hivyo tu.
Ni kwako tu na Oprah, maOprah wawili.
Yeah, kama hivyo tu mapacha.
Yeah. Hebane kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na Pichen behind the camera, tunapiga story na Oprah Maunyama, lakini pia tuko na Oprah right now. Ebane, tumepiga story, mwanangu Mwagasombe amefanikiwa kuachia story na bonge moja la binti piskali kama ninyi, anaitwa Mwasiti. Alijaribu kuzungumzia issue ya Wiz Gang, na nafikiri kipindi kile ambacho tulipiga story ulizungumza kuwa Wiz Gang ni moja kati ya vijana ambao waga wa kuvutia, umtamani, ujali naye, kupendeza ni nadra kama sabasaba tu, mambo kama na hayo, au sio? So amemind sana kitu kama na kile. Nafikiri umeona interview yake, unaweza ukazungumziaje?
So cha kwanza niseme kwanza nafurahi sana.
Yeah.
Maana nimependa interview yangu imetembea hadi watu wamejibu.
Oh,
yaani kama vile kitu kimewaumiza.
Yeah.
So kwanza mimi nataka kuongelea zaidi. Sijui anaitwa nani?
Mwasiti.
Mwasiti. So mdada hapo mimi namfahamu sana na tunafahamiana sana tu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui kama anatoka na Wiz Gang kwa sababu yeye interview hapa ndo mimi nimesikia kama ametoka na Wiz Gang, ila mimi nilikuwa zangu sijui. Kwa sasa kitu ambacho mimi nitamwambia, aikaa najua.
Akuachie mtu wako.
No, sio hivyo.
So kukuachia?
Sikia nikwambie.
Labda akuachie.
Hapana.
Kwa hiyo nimewaia kujibu.
Yeah, umewaia.
Jamani pole mimi.
So mimi na mtu wangu.
Yeah.
Na kuna siku itawahi tokea eti mimi niwe na mtu wake.
Oh yeah.
Yaani sina hiyo tamaa na sina hiyo ndoto ya mimi kuwa na Wiz Gang, hapana.
Wiz yule.
Yeah, kwa hiyo mimi Wiz Gang tu waga nyingi sana.
Gigoro.
Na nashangaa sana, yani imemuumiza, sijui eti ni mume wake, sijui ni ana ujauzito wake, hiyo inahusu mimi.
Oh, yeah.
Kwa mimi Wiz Gang sijali naye, sina wasiwasi naye kwa sababu mimi na mtu wangu.
Yeah.
Yeah.
Labda ni kutokana kwamba amweki mahusiano public, that's why watu wanafikiria unatamani chombo ya jirani, au sio? Eh?
Hapana, sio hivyo.
Okay.
Unaona, mimi na mtu wangu. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoka na Wiz Gang.
Aha.
Kwanza kile kitu cha kuongea eti sijui eti namkanya iwe mara ya kwanza na ya mwisho.
Yeah, usitamani.
Hicho kitu mimi sijapenda.
Afu
so asitaki tukorofishane. Mimi sitaki ukorofi mimi na yeye. Kitu kama na hicho. Kwa mimi sina haja kugombana naye au Wiz Gang mimi au sijui Wiz Gang nitatoka naye, no. Sina hizo tamaa mimi. Na swaga simpendi mwanaume sana kivile hadi ananichukua. Yani akili yangu hadi imechanganyikiwa, no.
Ni kidogo tu.
Yeah, yani smart, yani mimi waga nampenda mwanaume simple tu.
Kwa Wiz Gang kidogo tu.
Mimi sijampenda Wiz Gang na sijui kama itatokea.
Jamani, jamani.
So, ndo hivyo.
Oh, yeah.
Mimi sijampenda Wiz Gang na sijui kama itawahi kutokea na simpendi. Siseme tena mchukie eti nikiwa ni moja tabia fulani nimfanyie, hapana. Waga tu simfurahii.
Oh, yeah.
So kama ni mume wake ni mume wake. Kama na ujauzito wake ni wa kwake, mimi pia na mtu wangu nampenda na nipenda.
So ni ujauzito na wewe?
Basi. Mimi hapana, bado nakula zangu jana, bado tuna enjoy zetu.
Sawa sawa, lakini kwa upande wako pia umemind, umejisikia vibaya kuonekana kwamba labda vile unaingilia penzi la watu?
So mimi sijaingilia penzi lao, maana hapa ndo kujua kwa sababu yeye amenijibu. Mimi ndo kujua kama ni mtu wake, maana mimi ni kwa zangu sijui kama ni mtu wake kama ni yeye, sababu yeye mwenyewe ndo ameongea eti ni mtu wake, ila mimi leo ndo kujua.
Yeah.
Na kitu sana mbona kimemuuma sana.
Yeye sio kunijibia, yani yeye sio kunijibia mimi. Wizgenge ndo kunijibia wa kunijibia mimi. Eti sijui unatoa kwa nini na mtu wangu, sijui kwa nini unaniongelea sana au unanipenda ina nini. Yeye ndo anaweza kaongea hivyo, lakini sio yeye eti aje anijibia mimi.
Abiria, chunga mzigo wako.
So ni ukweli, unaona. Sasa mimi sina bifu na yeye au sina bifu na Wizgenge. Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi tu Mimi nataka tu ni mchane, akaa najua mimi kama waga tu simfurahii sana tu gisi alivyo.
Ulitaka umchane tu. Au yani hauvutiwi naye.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Lakini wale watazamaji labda wakasema ndo jinsi mwanamke waga anajikosha hivyo akishapenda.
No, hapana. Mimi nikimpenda mtu waga sijikoshi kwenye ma interview, waga namtafuta namwambia kama nampenda, waga namwambia.
Hapana. Kwa hiyo unaweza ukamwambia mwanaume katokea hivi Oprah da, nakuja kukwambia kuwa nimependezwa na wewe.
So mimi nikimpenda mwanaume naweza nikamwambia. Tena siwezi nikaogopa ya.
Serious.
Naweza nikamwambia bwana mimi nakupenda ni hivi na hivi na mchana basi.
Ishawahi kutokea kwako?
Mara mingi tu sana mimi na mchana mwanaume nakupenda nakupenda basi.
Njoo huku kwangu. Kuna nafasi huku.
So ndo
Njoo nikupe madikodiko. Ya madikodiko yale.
So ndo hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa na papara sana na mapenzi, maana nimeshaenjoy sana.
Yeah.
Na hata kama anaongea ati mimi ni mtoto kwake, mimi sio mtoto kwake.
Ushaenjoy. Yeah.
Asiwa anatafuta bifu na mimi na wakati hakuna bifu. Mimi sio mtoto kwake.
Oh yeah.
Alafu mimi ni mtu ambaye najielewa sana afu najikubali.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo ikaa najua mimi sio mtoto kwake.
Mwasiti ajue.
Kwa sababu ajui miaka yangu, ajui, yani tumekutana tu kwenye masherehe basi tunacheka nini na hivyo na hivyo.
Alafu anaanza kukuingilia.
So yeye ana mtoto, mimi na mtoto. Kwa hiyo yeye sio mkubwa kwangu kwa sababu hajui miaka yangu na mimi sijui miaka yake pia.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, labda kwa upande wako pia Oprah unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na hii issue? Ha? Piskali yule.
Yani mimi kwanza kesi yao yani hainihusu.
Haikuhusu.
Yeah, kama
Lakini ni tishio sana kwa rafiki yako yule.
kwanza mimi mwenyewe nitamlaumu rafiki yangu. Yeye kwanza mtusi, yeye mwenzake sasa alimtusi kwenye interview.
Wewe unataka mtusi jamani, jamani.
Yeah, mimi nataka kwa hiyo mimi kwanza mimi nikijisikia mimi mwenyewe nitaweza mtusi lakini hiyo
Issue ni moja. Yule ni Piskali. Hauwezi ukamtusi kirahisi rahisi. Kwa mwana tete tonde bope. Ushakasikia ngoma hiyo?
mimi sijawahi kuisikia lakini so peace pale kutuzidi. Yeah, sisi tunajikubali.
Unajikubali?
Yeah.
Shida sio kujikubali. Yule pale ni mmiliki halisi wa Wiz Gang. Ametuambia hivyo.
Wizgenge mwenyewe sasa. Pale kwa mwanaume pale wakutambulisha tu kwenye interview eti mimi tu napendana na Wizgenge kwa hiyo na ujauzito wake wala nini.
CEO yule ni CEO.
Ni sio kwao, sio kwa kila mtu kwa hiyo.
CEO yule, CEO Bigoro.
Hamna. Kwa hiyo
Tukileta ushamba ushamba atakuchana. Chana eti nini na nini.
na yeye Wizgenge kweli ana mdomo ule. Ana yani mwanaume mbaya sana.
Okay.
Yeah, kama hivyo.
Ni yule ni mwanaume ambaye amemiliki Piskali bwana. Tusimchukulie poa.
Hamna pale ana peace kwanza kwa yetu msanii mwenyewe aishakuwa na brand yake, brand ya siku mbili hapa. Tena kaenda kuogota mwanamke mwenyewe kwanza ajue hata kuvaa mtu. Yani so yani mimi siwezi mchamba ila sina mengi ya kuongea. Mwenyewe ana bifu naye ndio hapo ataongea mchane naye.
Yeah.
Yes alimtusi eti kama bado angali.
Yeah. Oh, unataka muongelee mabaya kwa nini lakini?
Mimi nataka naye amchane tu.
Amchane.
Yeah, ajisikie naye uhuru. Yes alimchana ajisikia vizuri yani kama hivyo.
Hatari sana. Unajua Piskali ambalo halina tusi natakiwa liachwe huru bwana. Amiliki mtu wake. Yule ni mama kijacho yule. Usimuongelee vibaya.
Utajijua huko. Azae. Bado sisi tuna enjoy kwa hiyo yeye akaitwa hapo kuzaazaa tu. Kwa hiyo kama hivyo.
Nyinyi mna enjoy.
Yeah.
Yule pale Nyagi yule. Siku hizi si ana nini?
Ana nini?
Ana nini?
Hamna. Hakuna kitu.
Sisi tunaona unajua.
Mnaona nini? Kwa hiyo mnaona nini?
Ingawa haijawekwa official tunajua.
Mnajua ni sasa?
Nimesomea uganga mimi wewe. Naona tu na zoom.
Hakuna kitu.
Hakuna.
Yeah.
Okay. Kwa mbele nyuma.
Mbele.
Haya, sawa sawa. Bana, tuambie kitu kimoja labda kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV, lakini kwanza kabisa nini Oprah nini?
Amchambe. Yes alimchamba eti bado angali mtoto kwa mamake, bado kama ananyonya kama nini. Mimi sikuelewa mambo yake so. Sikumfuatilizia kivile lakini ila Oprah hapo amchane tu.
Amchane. Ina maana kuna siri ambayo amehifadhi eh?
Ndio amchane tu. Kama hivyo.
Jamani, huyo hapa anataka Mwasiti achanwe, mimi sielewi.
Amchane kwanza, huyo dada mwenyewe ajiheshimu kwanza. Yeye kwanza tazama mtusi mwenzake mwanamke eti bado le ni mtoto kwa nini? Kuko yani kwanza pale yani mtoto mwanamke Yani hata akieneza miaka 10 sio tena mtoto huyo.
Alafu unajibu jibu huko.
Ya kama hivyo.
Tayari tayari hivi.
Tayari.
Najiangalia kwenye kioo.
Kwenye kioo shandajipodoa makeup sana kama hivyo. Kwa hiyo ya mchane lakini angekuwa eti mimi ni Oprah hapo ningemchana sana.
Jamani mnaangalia huyu.
Kwa hiyo ndio hivyo Oprah mchane tu, yani yeye asimogopi. Kwa hiyo si ni mwenzake mwanamke. Yeye ni mtoto kwanza. Kwa ngambo yangu na mimi nasema ule kama ni Mwashite kama ni nani. Kwanza jina yenyewe kwanza imeriti hata kwa watu eti kama ni Mwashite kama ni nani. Ndio hivyo mwambie hivyo.
Boresha kwanza jina bwana Mwasiti.
Ah, ni Mwashite huko kwanza ni mila kwanza kibembe jina kibembe huko.
Sema Mwasiti.
Ah, mimi sina hata kuboresha jina yake. Kwanza hana hata jina ya brand, kwa hiyo hiyo hainihusu. Ya kama hivyo.
Mwasiti yule.
Yeah.
Mjamzito. Mjamzito wa Wizgenge.
Na kwanza mimi naona ninawezekana, jua naona lizio ya mtoto huko kwenye interview. Lizio ni kubwa kabisa lakini
ina maana kuna uwezekano akawa mjamzito eh?
Yeah.
Da, Wizgenge yule hachezi yule.
Ah, Wizgenge mwenyewe hata kuniambia masuala ya Wizgenge kwa hiyo
nikwambia anyagi.
Amna, so kama hivyo.
Ah, tayari sana. Sawa, tuambie kidogo. Nimeona pale kuna mambo mengi. Unajua huu ni ushauri ambao wewe umeuelewa huo ushauri.
So nimeuelewa sana afu nimeupenda.
Kwa hiyo ndo unataka uanze sasa. Unataka upewe action.
So
Kwa hiyo unataka upewe action.
Amna, unajua tumeumbwa watu tofauti sana.
Yeah.
Yaani mimi waga ni mtu mpole sana na waga napenda sana nikiweka urafiki na mtu, yani tukue So bila hivyo tu.
Wizgenge asikuchukulie tofauti bwana.
Yani mimi waga napenda nikuwe na urafiki na mtu. Waga sitaki sana yani mambo ya fujo fujo. Kwa hiyo naona kama vile ndo ameanza.
Kwa hiyo ndo unataka ufungue sasa.
So ndo nataka nimwambie ikaa anajua.
Anajua nini?
Cha kwanza hapo yule sio pisi kunizidi.
Au.
Yaani mimi naye tu tukisimama. Yaani kwanza Wiz kwanza amenishangaza sana. Wiz sio kutoka na ule pale.
Da.
Mwenye brand
alitakiwa watu kama ninyi.
Bila hata sisi, watu wenye level zao kubwa kabisa. Bila Bila sisi, nakwambia
ninyi. mara hii hapo umemkubali Wiz.
Sijamkubali, bali nakwambia tu, unaona?
Okay.
Simkubali sana Wiz ila aendani na yule mwanamke, hawaendani.
Hawaendani.
Yeah. Angemtafuta si mwanamke, eh? Wanaweza wakaendana naye ila sio kama yule.
Level ya Wizgenge ni ipi?
So kama ile. Sio kama ile, yeah.
Ni kama Oprah.
No, sawa hapana mimi.
Wewe ni chini sana.
Mimi sio level yake. Mimi Nadhani mimi nilikwambia mimi sio level yake, maana hatuendani na tutaendana.
chini sana. Wewe ni chini sana.
Sio chini, mimi nipo juu zaidi.
Da.
Unaona bwana, ndio hivyo. Kwa mimi pale yule hatuendani naye na hakuna kitu ambacho amenizidi.
Da.
Kwa hiyo aikaa najua. Mimi sitaki fujo naye, ila siku ambayo tukikumbana tutaonana vibaya. Na nadhani tena hii interview nadhani tena atajibu tena nyingine. Nadhani mwisho wa siku tutakuja kukorogana bure, maana mimi namzidi brandi na namzidi kila kitu na kuvaa namzidi. Na pesa ya, na pesa. Ya, na pesa Na brandi na na hela.
Sema nina brandi na na hela. Oh yeah. Yeah.
So ndo hivyo.
Okay.
Na brandi zangu na na hela. So ndo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo pale yeye sio mtu wa kupaniki sana, sijui eti mimi bado mtoto mdogo, sijui hivi na hivi na hivi. Kwa pale hakuna kitu ambacho ananizidi. Mimi na yeye tuvae, tutembee, tuone nani atasimamishiwa. Tuone nani wa kwanza, nani ataanza Yeah, ndo hivyo.
Mpaka juu, nyuma mpaka mbele.
Kama ni sura ninayo. So Yeah, kama sura ninayo, macho ninayo, kama nyuma ninayo.
kali sana.
Nadhani so nadhani kila mtu anaona, sawa.
Wapi, wapi, wapi?
Kila mtu anaona nikitembea. So kila mtu anaona nikitembea, kila mtu anaona. Yeah. Hata nikienda kwenye sherehe kila mtu ananikubali.
Alexander anaona.
Yeah, hata wewe pia unaona, unatamani, unashinda tu kuongea.
Wow, acha wewe, unaona huyu? Nani? Mimi wana, mimi niko vizuri wana.
Ndo hivyo sasa.
Bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera, story kibao zilikuwa zinapigwa na mapisi kali Oprah Maunyama na Oprah right now ndani ya Alexander TV Online. Picha behind the camera, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Bye bye.
Alexander TV for professional update.